Watu wa Calvary, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tumfurahie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunampenda Bwana jioni ya leo. Basi naomba tuonyeshe moyo mzuri wa kufurahi na kuchangamka, kwa sababu hii ni siku nyingine njema ambayo Bwana ametupatia. Na mimi naamini ya kwamba Mungu hatukusanyi kwenye nyumba yake kwa hasara. Anapotukusanya kuna faida kwa ajili yetu, maisha yetu yakainuliwe, yakaponywe, tukapokee nguvu mpya na tuzidi kusonga mbele katika kumpenda na kumtumikia. Bwana asifiwe sana. Karibu katika ibada yetu ya Jumatano ya mafundisho ya neno la Mungu, na kama vile ambavyo tumekuwa tukifanya kila mara, tunamshukuru Mungu sana, anatusaidia tunaendelea kuimarika na kupokea ujasiri wa kuendelea kumpenda na kumtumikia. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa kazi yetu ya ujenzi. Tunamshukuru Mungu tukisikia hizo kelele zinaendelea hapo, na tupa matumaini ya kwamba kazi hii inaendelea. Naomba nikutie moyo katika jina la Bwana. Kumbuka ahadi zako za ujenzi, kwa sababu kazi sasa ikipata kasi namna hiyo, manake na hela zitahitajika nyingi zaidi. Na kutia moyo, kama hujamaliza ahadi yako, tufanye vizuri, tumalizie ahadi zetu ili tuweze tukaifanye kazi hiyo ya Bwana. Najua katika kipindi cha maombi yetu ya siku 21 tutapata fursa ya kuongea ya kazi hiyo ya ujenzi. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya taifa letu la Tanzania na tunaendelea kuliombea taifa. Hebu naomba ukiwa umeketi tu hapo hapo, tuchukue dakika moja tuliombee taifa letu la Tanzania. Tumwambie Bwana, tunaomba amani yako itawale, tukataa kila hali yoyote isiyofaa, tukatae mauaji ya ajabu ajabu, kutekwa na vitu kama hivyo. Tumsihi Mungu akafanye. Hebu mwana Calvary, inua sauti yako ukiwa umeketi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa taifa letu la Tanzania. Tunalipenda taifa hili e Bwana, najua na wewe unalipenda taifa hili e Mwokozi, na ndio maana hujatuacha tuangamie, umetusaidia hata sasa. Nasi Bwana tunakuja mbele zako tena pamoja watoto wako, tukiombea taifa letu e Mungu wa majeshi, toka kaskazi hata kusi, mashariki, magharibi na kati. Bwana tunakuomba ukapate kuhusika na taifa hili, ukapate kuliponya, ukapate kulisaidia, ukapate kuingilia kati mambo yote tunayoyasikia yasiyopendeza, mauaji ya ajabu, kuchoma watu, watu kutekwa, mambo mengi mengi mabaya ambayo Mungu hakika sio mambo tuliyoyazoea katika taifa hili. Bwana tunakuomba Mungu wa uweza, ukaingilie kati Bwana, ukafanye njia, ukabadilishe e Bwana, na ukapate kutupa utulivu, ili Mungu tukapate kuwa na uhuru wa kujisikia amani tunapotoka nje ya nyumba zetu, na hata tukipanda chochote, iwe ni gari, pikipiki au nini, tuwe tuna hakika ya kule tunakokwenda na kufurahi. Bwana tunakuomba utusaidie, wawezeshe viongozi wetu, mjalie rais wetu hekima, maarifa, busara, ufahamu katika kuyatekeleza haya e Bwana, na washauri wake wote ambao wanamshauri, ili Mungu akapate kuweza kutekeleza jukumu hili kubwa alilokabidhiwa. Asante kwa makamu wa rais, asante Bwana kwa waziri mkuu, asante kwa naibu waziri mkuu, mawaziri wote e Bwana, asante kwa maarifa na ufahamu kwa manaibu waziri wote Bwana, na makatibu wakuu Bwana, na viongozi wote wa wizara, Mungu wakurugenzi wa idara mbalimbali kitaifa, Mungu tunakuomba ukapate kuhusika na kutusaidia. Wakuu wa mikoa Bwana, wabunge wote, wakuu wa wilaya, madiwani Bwana, tunakuomba marasi na madasi ukapate kuhusika nao Bwana, viongozi wote wa kata, vijiji na tarafa, Mungu waweza ukapate kutusaidia. Tunatamani kuwa na nchi ambayo e Bwana inakupenda na inakuhofu wewe. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na Mwokozi wetu utatusaidia. Tunalibariki jina lako kwa sababu wewe upo na unaweza. Haleluya, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na kwa sauti moja tuseme amen. Amen. Na iwe hivyo katika jina la Bwana, kama Bwana atafanya na atatusaidia. Nataka niongee jioni ya leo, niendeleze kidogo sehemu ya kile ambacho nilihudumu Jumapili baada ya kwanza, shauku kuhusu tuliona unaweza kumwamini Mungu kupokea zaidi. Na jioni ya leo nataka nizungumze kidogo kuhusu shauku ya kupokea zaidi kutoka kwa Bwana. Hebu tuseme wote, shauku ya kupokea zaidi kutoka kwa Bwana. Geuke jirani yako mwambie, shauku ya kupokea zaidi kutoka kwa Bwana. Na labda niulize kwa mkutano huu jioni ya leo, wangapi wana shauku kupokea zaidi kutoka kwa Bwana?
Nataka Bwana akutendee zaidi. Na mkazo wangu utakuwa ni ujumbe wa Barnaba katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 11. Huo ndio utakuwa mkazo wa sehemu yetu ya mafundisho jioni ya leo. Itakuwa kama sehemu ya mafundisho, mahubiri, lakini zaidi mafundisho. Jumapili tuliona unaweza kumwamini Mungu kupokea au kupata zaidi kutoka kwake. Wale walioshiriki pamoja na sisi ibada ya kwanza, ibada ya pili na ibada ya tatu, mchungaji aliongea jinsi ambavyo Mungu anakusudia kung'aa na kuinuliwa na kuweza kuangaza. Na tuliona ya kwamba unaweza kumwamini Mungu kwa zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anajua kuliko wewe na mimi. Lakini pia yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Na ya kwamba Mungu wetu anafaa kutegemewa. Na pia Mungu anajua anachokifanya. Kuonyesha mambo hayo kimsingi ili upate kuweza kuelewa kabisa jinsi ambavyo unaweza kumwamini Mungu kwa zaidi, na ya kwamba Mungu anaweza kutenda kwako zaidi. Lakini pia tuliona basi kwa sababu hiyo imani yako lazima ifanyiwe kazi. Naomba tena mwambie jirani yako, imani yako lazima ifanyiwe kazi. Naomba mtie moyo na mwingine, imani yako lazima ifanyiwe kazi. Na tukasema basi imani yako lazima ifanyiwe kazi, lakini pia imani yako lazima iachiliwe. You must free your faith. It must be freed, it must be released, iachiliwe ili ifanye kazi. Sasa baada ya kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ninaamini na sisi wote tuna shauku ya kuendelea kusonga mbele. Si ndio watu wa Mungu? Kusonga mbele. Na mimi naamini ni muhimu sana kusonga mbele. Kwa sababu kama nilivyosema kidogo Jumapili, Ukristo unapookoka ni kama, sio ni kama Biblia inasema umezaliwa mara ya pili. Mtoto akizaliwa anaanza kuwa mdogo, si ndivyo? Anakuwa, anatambaa, anatembea. Lazima kuwe na kusonga mbele. Na hivyo kutafuta mambo ya ndani zaidi ya kimungu, the inner things of God, mambo ya ndani zaidi ya kimungu, ili kuwa na kina. Sawa sawa jamani, ili kuwa na kina. Ukitafuta mambo ya juu juu utakuwa mtu wa juu juu, lakini ukiwa unamchuchumilia Bwana, unazama ndani, utakuwa na kina. Na mimi natamani kila mwana Calvary awe na kina. Weka mkono moyoni mwako, sema, E Roho Mtakatifu, nipe kina. Akusaidie uzame, ujue. Ndio yale ambayo Mchungaji Prince alikuwa anaongea na sisi kwa habari ya siri za kimungu, mysteries, kuweza kujua na kuelewa. Ni pale ambapo unakuwa na kina na kuweza kupata zaidi kutoka kwa Mungu. Huwezi kupata zaidi kutoka kwa Mungu kwa sababu tulizungumza zaidi sio kwamba ni wingi tu, lakini ni kumwamini Mungu kwa mambo makubwa. Sasa huwezi kuwa na hiyo imani ya kiasi hicho ya kumwamini Mungu kwa mambo makubwa kama hauna kina katika maisha yako ya kiroho. Kwa hiyo kuwa na shauku ya kupokea zaidi, jambo hili litakusaidia kuwa imara, lakini pia kukaa katika imani kwa uthabiti. Litakusaidia kuwa imara, na jambo la pili, kuwa na imani kwa uthabiti, kukaa katika imani kwa uthabiti. Na ni muhimu sana maisha yako ya Kikristo, kwa sababu tunaishi kwenye nyakati ambazo zina mambo ya kuchanganya na vitu vingi ambavyo vinasumbua watu, hasa katika mafundisho. Na si ajabu mambo haya yalitabiriwa katika siku hizi ya kwamba zitakuja elimu au watakuja makristo wengi, elimu zidanganyazo. Unajua elimu zinazodanganya sio kwamba ni uongo wote, hapana, ni ukweli, alafu mahali kidogo tu umechanganywa na uongo. Kwa hiyo kiasi kwamba unaweza usiuone ule uongo. Ndio maana vitu vingi ambavyo tunaviona leo ni rahisi kutaka kuvipokea, kwa sababu unaona mbona inafanana tu na maandiko.
Kwa sababu ule uongo unakuwa so little, lakini nikwambie Biblia inasema hata chachu ndogo tu inachachua donge zima. Sijui kama tunaenda pamoja watu wa Bwana. Kwa hiyo lazima kuwa imara, na jambo la pili kukaa katika imani kwa uthabiti, pale ambapo unamwamini Mungu kwa zaidi. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume tunasoma kwa habari ya wale walioamini Injili na jinsi ambavyo mitume walisema nao na kuwasaidia kwamba wasiridhike na hali zao za kiroho, lakini wawe na hatua za kwenda mbele ili kupokea zaidi. Moja ya kitu cha hatari katika maisha yako ya kiroho ni pale unaporidhika. Unasema mimi nimeokoka, nampenda Bwana, natoa fungu la 10, naenda kanisani, simtukani mtu, niko sawa tu. Mtu anaridhika. Hiyo ni hatari. Usiridhike. Mgeukie jirani yako mwambie usiridhike. Tukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 11, hapo ndipo ambapo nitakaa zaidi. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 11, baada ya mwagiko wa Roho Mtakatifu na kuanzishwa au kuzaliwa kwa kanisa la kwanza, utaona jinsi ambavyo waliomwamini Yesu, jamani, walivumilia mateso na adha nyingi sana. Wale waliomwamini Yesu, kwa sababu upinzani ulikuwa ni mkubwa wakati ule. Taifa la Rumi lilikuwa linatawala kwa mkono wa chuma, na walikuwa wanafanya mambo mengi na vitu vingi, na ndio maana hata Yesu alipokuja kwao na wanafunzi akawaita akakaa nao na nini, walifikiri kwamba walivyoona Yesu anataka kupaa, wakamwambia si ule wakati ambao unaurejesha ufalme sasa, kwa sababu walikuwa wamechoka na mazingira hayo. Kwa hiyo utaona hata Yesu anapoondoka, wanapobaki, kanisa linapozaliwa, wanapitia adha na mateso mengi. Na tunasoma kwa habari ya kupigwa mawe kwa Stefano, jinsi ambavyo yule mtumishi wa Mungu alifanyiwa vibaya, jamani, akapigwa mawe mpaka akafa. Leo tunapiga wezi, lakini huyu alikuwa ni mtu wa Mungu, hana hatia yoyote. Na tunasoma jinsi ambavyo mtu mmoja ambaye baadaye anakuja kuwa mtu wa Mungu mkubwa, Sauli, anashuhudia hayo yote akiwa yanafanyika na kanisa linapata mateso. Sasa mstari wa 19 wa Matendo 11, naomba tusome pamoja. Mstari wa 19 wa Matendo hiyo 11, Biblia inasema, Matendo 19 mstari wa 11, samahani, Matendo 11 mstari wa 19, anasema basi wale waliotawanyika kwa ajili ya mateso yaliyotokana na kifo cha Stefano wakasafiri hadi Foinike na Kipro na Antiokia. Biblia inasema nao hawakuhubiri lile neno kwa mtu yoyote isipokuwa Wayahudi. Sasa kitu ambacho nataka ukione hapo ni kwamba hawa watu wamepigwa, wametawanyika, wameenda sehemu mbalimbali. Biblia inasema wakaenda Foinike, wakaenda Kipro, wakaenda Antiokia, lakini hata walipokuwa huko wakaendelea kuihubiri Injili. Tunaenda pamoja? Ingawa waliwafikia Wayahudi tu, ni kutokana na mtazamo mdhaifu waliokuwa nayo, lakini hawakuacha kuhubiri Injili. Kwa hiyo utaona wale waliotawanyika walipoenda huko hawakuona ya kwamba huu ni wakati wa kuwa kimya kwa sababu ya mateso tuliyoyapata, lakini ni kama mateso yaliwachochea kutafuta fursa ya kuwaambia wengine habari za Yesu Kristo. Jamani, Bwana asifiwe. Naomba mgeukie mwenzako mwambie mateso yasikuzuie kueneza Injili. Na kwanza kweli siku za leo, baba mchungaji Lameck, hatuna yale mateso hasa. Yanaweza yakawepo adha za kiutumishi na huduma na nini, lakini ile kwa sababu umeamua kumfuata Yesu alafu ukakataliwa kabisa, sio sana. Lakini pamoja na yote hayo na hata adha ambazo tunaweza kukutana nazo kwa sababu tumeamua kumfuata Yesu, mateso yasikusababishe ukaacha kumsema Yesu Kristo. Hawa wametawanywa, wameenda huko, Lakini hata huko walikoenda wakaendelea kumsema Yesu Kristo. Kwa hiyo kama matokeo ya uvumilivu wao, jambo kubwa hapa lilikuwa ni uvumilivu. Ulipigia mstari. Kwa sababu ya uvumilivu wao, walipomhubiri Bwana Yesu walipata mafanikio makubwa. Kwa sababu walikubali kuendelea kuwa wavumilivu, wakaendelea kumsema Yesu, jamani, wakapata mafanikio. Sisi ambao tuko hapa leo, inaweza kuwa umesikia siku nyingi sana kwa habari ya Yesu kurudi, na labda unafika mahali unataka kuona kama vile sijui atarudi lini, mbona kila siku tunaambiwa atarudi. Mimi nakwambia atarudi. Wewe endelea kumwamini, kwa sababu hata kama si leo hata kesho, kuendelea kumwamini kuna faida. Tunaelewana watu wa Bwana? Mwambie jirani yako kuna faida kuliko kuacha. Kuendelea kumwamini kuna faida. Na ukweli hatujui siku wala saa, lakini tunapoendelea kumwamini, tunaendelea kumpenda, si hasara, kuna faida. Biblia inasema wale walipoenda wakamhubiri kukawa na matokeo mazuri. Mstari wa 21 tusome wote katika hiyo Matendo 11, mstari wa 21. Mstari wa 21. Tumeuona, tunaweza tukasoma sisi wote kwa sauti kubwa. Hebu tusome wote. Mkono wa Bwana, mkono wa Bwana ukawa pamoja nao, watu wengi wakaamini wakamwelekea Bwana. Haleluya. Mkono wa Bwana ukawa pamoja nao. Unataka nini zaidi ya mkono wa Bwana kuwa na wewe? Hiyo faida kubwa sana kuliko mambo mengine yoyote, au sivyo? Mkono wa Bwana ukawa pamoja nao, alafu watu wengi wakaamini wakamwelekea Bwana. Kwa sababu waliendelea kuvumilia, faida ikawepo. Faida ikawepo. Kwanza, Bwana akawa pamoja nao. Pili, wengi wakamwelekea Bwana. Ina maana kambi ya adui ikaendelea kupunguzwa, kambi ya Bwana ikaendelea kuwa na watu wengi. Wanaompenda Bwana waseme amina. Alafu mstari wa 22, mstari wa 22 unasema, naomba tusome wote mstari wa 22 wa hiyo hiyo Matendo 11, tusome kwa pamoja mstari wa 22. Habari hizo za watu hao zikafika masikioni mwa kanisa lililokuwako katika Yerusalemu, wakamtuma Barnaba aende hata Antiokia. Wale waliobaki kule Yerusalemu wakasikia habari za hao watu ambao wako kwenye kutawanyika huko, kwamba Bwana amekuwa pamoja nao, amewatendea mambo makubwa. Biblia inasema habari zikafika masikioni mwao. Waliposikia hizo habari wakasema, hatutulii, ngoja tumtume Barnaba aende. Mafanikio mara zote yanavutia. Mara zote mafanikio yanavutia. Na mimi nimemuomba Bwana akufanikishe mpaka wale ambao watasikia waje kwako waseme, imekuwaje? Bwana amekufanyiaje? Na wewe utawapa ushuhuda kwa habari ya yale ambayo Bwana ameyafanya kwako. Unakumbuka Malkia wa Sheba aliposikia kwa habari ya Sulemani na jinsi ambavyo Bwana amempa hekima na mambo mengi na utajiri wa ajabu, Biblia inasema akafunga safari kutoka kwake, si ndivyo jamani? Alafu akwenda mikono mitupu, akaenda na zawadi za kila namna, anakwenda tu kushangaa haya mambo makubwa ambayo huyu mtu wa Mungu Bwana alikuwa amempatia. Na mimi nakwambia ukivumilia itatokea vivyo hivyo na kwako. Kama unaamini sema amina kubwa. Itatokea vivyo hivyo na kwako. Sasa nataka tuangalie ujumbe wa Barnaba kwa sababu hapo ndipo ambapo nimeweka msingi wangu. Ujumbe wa Barnaba upo katika mstari unaofuata wa 23. Mstari wa 23. Ngoja nikusomee. Biblia inasema hivi, naye huyo Barnaba, manake ndo alitumwa akaenda, alipokwisha kufika na kuiona neema ya Mungu akafurahi. Haleluya. Naomba watu wafurahi wakifika nyumbani kwako.
Nasema watu wafurahi ukiwaona ni watu wa mji wako. Wakifika ofisini kwako watu wafurahi jamani. Biblia inasema naye alipokwisha kufika na kuiona neema ya Mungu akafurahi, akawasihi wote waambatane na Bwana kwa kusudi la moyo. Tuseme wote, waambatane na Bwana kwa kusudi la moyo. Naomba mgeukie jirani yako mwambie, na kuombea uambatane na Bwana kwa kusudi la moyo. Sasa Biblia inasema akawasihi wote. Mara nyingi watafsiri wanaona kama Barnaba alipofika aliongea na wale Wakristo wapya peke yake ambao wamemfuata Bwana, kwa hiyo waendelee kuambatana na Bwana kwa kusudi la moyo. Lakini Biblia inasema akawasihi wote. Aliwasihi wale waliotawanyika ambao walikuwa wanahubiri Injili, na akawasihi wale ambao wamempokea Yesu kwa mara ya kwanza ambao ndio wameamini tu, wote pamoja waambatane na Bwana kwa kusudi la moyo. Nitakuonyesha. Sasa huu ndio uliokuwa ujumbe wa Barnaba, kuambatana na Bwana kwa kusudi la moyo. Cleave unto the Lord with purpose of heart. Tuseme tena, kuambatana na Bwana kwa kusudi la moyo. Sasa ili neno kuambatana ambalo ni neno hilo la Kiingereza cleave, kuambatana linatafsiriwa kutoka neno la Kiyunani au neno la Kigiriki ambalo ni neno prosmeno. Prosmeno ambalo linamaanisha kuendelea au kudumu. Maana yake ni kuendelea au kudumu. Kwa hiyo kwa maneno mengine, Barnaba alikuwa anawaambia hawa watu ambao tayari wameona mafanikio ya kimungu katika yale waliokuwa wanayafanya pamoja na adha walizopokea, na wale ambao ndio walikuwa tu wamempokea Yesu Kristo, walikuwa hawajajua habari hizo, alikuwa anaambia hivi, msiridhike. Naomba uweke kwenye kumbukumbu hiyo, msiridhike. Prosmeno maana yake sio tu mshikilie, hapana, muendelee kushikilia. Sio tu muendelee kushikilia, mdumu kushikilia. Yaani, unajua kuna watu wakiokoka wanapata ile furaha ya Bwana ya mwanzo ya kuokoka, alafu Mungu anawafanikisha, alafu baada ya hapo wanaridhika. Paulo anawaambia, Barnaba anawaambia hivyo, sio hivyo. Prosmeno, endelea, usiridhike, kamata sana. Yaani jamani, kama jambo linakupa faida, kama ni biashara unajua kwamba inakupa double profit, triple profit, unaiacha tena kwa sababu umeshapata hela kubwa alafu unaiacha? Hapana, si ndio utaendelea kuifanya? Geukie jirani yako tena mwambie endelea, mwambie dumu, usiridhike kabisa. Lakini anawaambia waendelee kudumu kwa kufanya maamuzi kila siku ya kubaki ndani ya Yesu Kristo kwa gharama yoyote. Wale ambao wameshaamini tayari muda mrefu na wanawapelekea wenzao Injili, anawaambia hivi, hii kazi inalipa. Endeleeni kudumu ndani ya Yesu Kristo kwa gharama yoyote, muwahubirie watu habari za ufalme. Alafu anawaambia wale ambao ndio wamepokea tu, anawaambia hili jambo ni zuri, endeleeni, hata mteswe, hata mfanywe nini, msiache kwa gharama yoyote, endeleeni na Yesu. Nimekuja kukutia moyo jioni ya leo, adha zisikutoe kwa Yesu, mateso yasikutoe kwa Yesu. Yapo mambo ya kujifunza tunapoendelea kumfuata Yesu Kristo, Bila kujali adha au mateso au vikwazo au kubezwa, kuachwa na mambo mengine yanayofanana na hayo. Tunapoendelea kuna kupokea zaidi kutoka kwa Mungu. Sasa mambo ambayo Barnaba anayazungumza hapa nimeyaweka kama mambo matano ambayo nimeyatoa katika mstari wake. Jambo la kwanza ni kuwa na kusudi, purpose. Kuwa na kusudi. Ili kupata uzoefu wa kina kutoka kwa Mungu lazima ukusudie. Lazima ukusudie kumfuata mpaka uone baraka yako inatokea. Lazima ukusudie kutoka ndani. You must purpose. Lazima ukusudie kutoka ndani. Wokovu sio dini ya baba au ya mama. Hapana, lazima uwe na kikombe chako. Lazima ukusudie. Tulikuwa tunaongea mahali fulani na tukawa tunasema labda kwa nini kanisa la leo hakuna ile kwa watu wengi, labda na vijana, ile juhudi sana ya kumchuchumilia Mungu. Tukaona moja ya sababu ni kwa sababu siku za nyuma hata kanisa lingekuwa na watu wengi namna hii, ni watu ambao kila mmoja ameitwa na Bwana kwa namna yake. Mzee Kiondo amekutana tu na Bwana huko kambi ya Fisi. Mzee George amekutana tu na Bwana kule Masama. Mzee Dr. Kisanga amekutana na Bwana tu labda huko chuo au Meru au huko. Yaani kila mtu ameitwa kwa namna yake. Kwa hiyo watu wengi wana ushuhuda wa kwao binafsi wa jinsi ambavyo wamekutana na Bwana. Lakini leo sasa sisi ambao tulikutana na Bwana kwa namna hiyo tumezaa watoto. Kwa hiyo watoto wetu wako hapa lakini hawana huo uzoefu. Wao wamekutana na Bwana kwa kuzaliwa. Na ndio wengi sasa. Kuna watoto wa Dr. Kisanga, kuna watoto wa George Kimaro, kuna watoto wa Kiondo, kuna watoto wa Philip. Wako wengi sasa. Kwa hiyo jana mmoja nikawa naongea naye, nikamwambia sasa we kanisani uji, kwenye seli ushiriki, uendi popote, unataka nikufungie ndoa, nitakufungiaje? So simple. Akaniuliza, sasa niende wapi? So plainly, yani hivyo kabisa. Akaniuliza, pastor, sasa niende wapi? Sawa, siji seli, siji kanisani, sitoi fungu la 10, hunionagi. Lakini nataka kuoa na nataka nifungiwe ndoa, niende wapi? Mimi nimezaliwa huku, mama yangu yuko huku, baba yangu yuko huku. Mimi sijui dini nyingine, sijawahi kwenda Katoliki, sijawahi kwenda Lutheran, sijawahi kwenda popote. Hii ndio dini yangu, niende wapi sasa? Na wa hivyo sasa wanaongezeka. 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 Kwa hiyo hata wakati mwingine tunapolaumu, kitu cha msingi ni kutaka kujua nini chanzo chake ili tutafute marekebisho. Tunasikilizana kanisa la Bwana? Lazima ukusudie kumfuata mpaka mwisho, mpaka upate baraka yako. Kuwa na kusudi. Weka mkono moyoni tena, sema, Ee Mungu Baba, nisaidie kukusudia kabisa, kukusudia kukufuata wewe, kukusudia kukupenda kabisa. Jana mwenzangu ambaye na wewe umezaliwa kwenye dini kama mimi, hata mimi nilizaliwa huko kwenye dini hii, naomba tukusudie kabisa, tukusudie kumfuata. Baba ambaye unamsindikiza mke wako anakuja kusali hapa, unafurahia kanisa, naomba fanya maamuzi, ukusudie kumfuata. Baba, mama, vivyo hivyo. Ukiwa katika njia yako unaweza kulazimika kufanya maamuzi magumu, Lakini ukiwa umeazimia utaendelea. You may choose to make difficult decisions. Lakini ukiwa umeazimia, if you have purposed, kama umekusudia ndani, mimi nakwambia hivi, utaendelea. Na ukianguka mara moja sio mwisho, inuka, jikung'ute mavumbi, endelea. Utaendelea. Lazima kufanya uchaguzi kutoka moyoni ya kwamba nitafanya chochote au lolote atakalo niagiza Bwana, ninakusudia. Kusudia. Kwa hiyo maisha haya ya kuweza kupokea zaidi kutoka kwa Bwana lazima kukusudia. Tofauti ndio iko hapa. Unaweza kumuona mtu mwingine Bwana anamtendea, anamfanyia, unamwona yuko imara, anamtumikia Mungu, anapita katika mambo mengine magumu, lakini unashangaa anatabasamu usoni mwake. Sio kitu kingine, amekusudia. Sijui kama tunaelewana watu wa Bwana. Amekusudia. Ni kama nilivyosema ule wimbo wa yule kijana. Yeye anasema tu hivi, Mungu ufanye, usifanye, lakini mimi nimekusudia kukupenda. Nitakutumikia tu, nitakuishia tu. Sasa hiyo ndiyo inayoleta matokeo. Jambo la pili, kuwa na maandalizi, preparation. Kuwa na maandalizi. Sasa kuandaa moyo wako kunajumuisha kuchukua hatua. Hilo ni la muhimu sana, naomba ulikumbuke. Kuandaa moyo wako kunajumuisha kuchukua hatua. Kwa sababu kuwa na maandalizi lazima iambatane na kutenda jambo. Lazima iambatane na kutenda jambo. Kuna mtu umempa majukumu ya muda mrefu au kuna kitu ambacho anamwamini Bwana, unamuuliza lile jambo vipi linaendeleaje? Anakuambia naendelea kujiandaa. Utajiandaa mpaka lini? Hebu mgeukie mwenzako tu, mtolee macho ya Jumatano. Mwambie utajiandaa mpaka lini? Maandalizi yoyote yasiyohusisha kuchukua hatua ni kupoteza wakati. It is a wastage of time. Najiandaa, najiandaa. Utaoa lini? Najiandaa. Unajiandaa mpaka lini? Najiandaa, najiandaa. Every preparation includes taking action. Kila maandalizi yanahusisha kuchukua hatua. Hiyo ndio namna ya maisha yalivyo. Unaweza kufanya maandalizi ukasema mwaka fulani, mwaka huu nataka nianze kufungua biashara fulani au nini. Usiishie kwenye kusema na kusema nafanya maandalizi. Maandalizi yoyote lazima yawe na kuchukua hatua. Na Mungu atusamee. Wakati mwingine Wakristo tumekuwa wazuri sana wa kujificha kwenye kichaka cha kufanya maandalizi. Sitaki kumkosea Bwana, nasubiri wakati wa Bwana. Na mtu ajifalizi yoyote yasiyohusisha kuchukua hatua ni kupoteza wakati. Unaweza kutaka mambo fulani katika maisha yako ili kubadilika, lakini lazima baada ya hapo kuchukua ya kufanya kitu cha mabadiliko. Biblia inasema imani isiyo na matendo imefanya nini jamani? Nafsini kwenye mizizi yake imekufa. Ukienda kuleta sadaka madhabahuni na huku ukikumbuka kuwa ufanya nini kwanza? Ukapatana na ndugu yako, kutolee kwanza alafu nitashughulikia hayo mambo baadaye. Hapana. Maandalizi yoyote lazima yawe na kitendo. Lazima yawe na kitendo. Usiishie kujiandaa, chukua hatua ya kufanya kitendo kuonyesha umejiandaa. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili la msingi. Tunapomwamini Bwana, tunapomuomba Mungu atusaidie kuweza kuona matokeo kikakugharimu kwa namna fulani, labda namna yoyote ambayo hata wakati mwingine itadisturb furaha yako, lakini kwa sababu unataka mabadiliko, jamani, unachukua hatua na kuweza kufanikiwa katika utendaji wao. Ilikuwa ni kwenye siri ya maombi.
Kuwa na muda wa kukaa mbele za Bwana na kusema naye. Usiwaze kwamba ni fursa tu ya kuwa na hitaji na kumpelekea. Hapana. A moment of fellowship. Na maombi. Kwa hiyo ili kuweza kuendelea kuwa ndani ya Yesu ni kwa sababu nilikuwa naongea na mchungaji wangu Charles, tukawa tunaongea na mchungaji tukakubaliana ya kwamba yale maombi ya Ijumaa ni ya muhimu sana kwa sababu yatatuandaa hiyo Jumamosi tuweze kufanya vizuri kwenye hiyo marathon. Lakini muda mrefu zaidi wanatia story, wanaongea ya watu, ya wale, ya nini na nini na nini. Alafu baadaye wana spiritualize yale mambo, wasema hakika basi na huu uchungu umetuingia, hebu sasa tumuite Bwana for 30 minutes. But they have spent 2-3 hours talking. Wametumia masaa mawili, matatu, manne wanaongea. Moja ya kitu ambacho adui anajua anaweza kukifanya kutuvuruga sana ni kutujaza uongo wake. Akiweza kukujaza uongo wake ukajaa, unajua hata ukifanya maombi yako hayatakuwa na matokeo vizuri inavyopasa. Biblia inasema maombi ya mwenye haki yanafanya nini jamani? Akiomba kwa namna gani? Sasa ile bidii ni kwamba umemaanisha hata kama ni 20 minutes, lakini umeitumia kwenye hilo kusudi, hujaigawanya kwenye mambo mengine. Yesu alipowaambia wanafunzi wake wasubiri Yerusalemu mpaka wavikwe nguvu, kusoma katika Mathayo ile 24, samahani, Luka 24, walipofika hakuanza story, walianza kuomba. Walikuwa kwenye maombi full full. Wakati kanisa limejifungia mahali, walipopata habari za Petro kwamba amekamatwa na anasubiri kuchinjwa kesho yake, jamaa walipofika pale, ukisoma pale katika Matendo 12, walikuwa hawafanyi kitu kingine, walikuwa wanafanya nini jamani? Wanaomba. Hata kale kabinti kalipokwenda kuchungulia kakaona Petro anagonga, anamwambia jamani Petro, yani anamwambia unatuvurugia maombi wewe, sio umetoka wapi wewe? Wako serious wanaomba. Unakumbuka kanisa katika ile Matendo mlango wa 4 walipoambiwa nyie thubutuni, msihubiri tena kwa hili jina la Yesu. Wakaenda wakafanya nini jamani? Hawakuanza kudiscuss hivi itakuwaje tuache kuhubiri kwa jina la Yesu nini nini. Hawakuanza hiyo. Wakakaa kwenye nafasi yao wakaanza kumweleza Bwana, angalia matisho yao. Wakaomba. Ndugu zangu, maombi hata ya muda mfupi lakini ya kukusudia yanaleta mabadiliko. Mwambie jirani yako usiache kuomba. Mwambie tenga muda wa kuombea jambo hilo. Omba Mungu kwa ajili ya jambo hilo na kumwamini Mungu kupokea zaidi kutoka kwa Mungu. Utashangaa mabadiliko yatatokea. Tunaenda pamoja watu wa Bwana, eh? Jambo la nne tumelisema sana. Kuwa na kuendelea. Persistence. Kuwa na kuendelea. Lazima kuendelea. Kama unataka zaidi kutoka kwa Mungu, lazima uwe mtu wa kuendelea. Usiwe Mkristo wa moto wa kifuu. Si tunafahamu ile jamani? Watu wanakuwaga na mwamko fulani, kikitokea kitu fulani nao wanachemka, na unamwona mtu anaanza kuja kwenye kitu fulani kwa juhudi, mara unamwona huyo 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 ameacha, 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 ameacha. Tusifanye hivyo, tuwe wa kuendelea. Weka mkono moyoni, sema, Mungu Baba, nisaidie kuendelea. Persistence. Yakobo alipokuwa anashindana na yule malaika, tunasoma katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 32, Biblia inasema yule malaika akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Yakobo alisemaje? Jamani, Yakobo alisemaje wasomaji wa Biblia? Sikuachi. Sikuachi. Hebu nikuulize mwana Calvary, wewe Bwana ameshakujibu mambo yako yote. Wangapi Bwana ameshawajibu yao yote? Yaani wanasubiri kwenda mbinguni tu, yao yote ameshajibiwa. Hebu nyosha mkono nikuone. Hakuna.
Hata mmoja, hata mimi sinyoshi, nimetoa mfano. Yaani bado nina mengi. Kwa hiyo usiache. Yakobo akamwambia malaika, aachwi mtu hapa, sikuachi usiponibariki. I will never let you go. Sikuachi. Hakukubali kuacha, aliendelea mpaka alipotamkiwa baraka yake. Usiwe mtu wa kugairi kwa wepesi, rafiki. Nakutia moyo. Usiwe mtu wa kugairi kwa wepesi. Endelea, persist. Sisemi hivi kama kitu rahisi, lakini nasema ndio siri ya mafanikio. Endelea. Kijana mmoja alikuwa anaelezea jinsi ambavyo alikuwa ameokoka, amekaa muda mrefu hajajazwa Roho Mtakatifu. Akaniambia, mchungaji, siku hiyo niliingia chumbani kwangu nimekasirika. Alikuwa anakaa na rafiki yake. Akafanya namna tu ili yule rafiki yake, wanasoma chuo, yule rafiki yake asiwepo huo usiku, abaki mwenyewe. Akawa anamwambia Mungu, Mungu, leo siondoke hapa mpaka nijazwe na Roho Mtakatifu. Akawa ananihadithia jinsi ambavyo aling'ang'ana. Kisa nini? Anataka ajazwe na Roho Mtakatifu. Akasema, mchungaji, nilipambana, yaani nilikuwa naomba maneno yanaishi lakini siachi. Anasema mpaka alfajiri kuna pambazuka pambazuka. Nikaanza kuona ulimi wangu unabadilisha, unaongea maneno nisiyoyajua. Naongea vitu nisivyovielewa. Akapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya Mungu ndiyo ya kung'ang'ania hivyo. Sawa sawa, watu wa Bwana. Mwambie mwenzako usiache. Kuna mambo hayatokei kwa wepesi au kirahisi, lazima kuwe na makusudi, kuwe na maandalizi, kuwe na maombi, kuwe na kuendelea hata kufunga mpaka jambo litokee. Usiache. Unaweza kawa wote mmeokoka wakati mmoja, lakini ukashangaa ukamwona mwenzako ana excel, mambo yanaenda vizuri na nini. Haimaanishi wewe Mungu amekuacha. Hapana. Hapana. Hatufanani. Unajua uzuri wetu kwa Mungu ni tofauti zetu. Tunaenda pamoja watu wa Bwana. Ni tofauti zetu, jinsi ambavyo Mungu anahusika na kila mmoja kwa namna yake. Ndio maana mtu asikwambie mimi nilifunga tatu kavu afu jambo likatokea na wewe ukaenda ukafunga tatu kavu. It doesn't work that way. Haifanyi kazi hivyo. Kila mtu Mungu anahusika kwa namna yake. Tunaenda pamoja eh? Lakini mimi nakutia moyo, usiache, endelea. Jambo la tano na la mwisho. Jambo la tano la mwisho ni kuwa na sifa. Praise. Kuwa na sifa. Ni muhimu sana kumsifu Mungu unapotaka kupokea kutoka kwake, unapokusudia kupokea kutoka kwake. Sasa watu wengine tukitaja sifa hivi, mara moja tu analichukulia kama jambo fulani la kawaida sana ambalo halina umuhimu sana, kwa sababu ni kuimba imba hivi na nini. Na mimi mwenyewe kwanza sipendi hata kuimba, yani haya mambo ya wengine. Kwa hiyo labda nitatumia hizo mbinu nne, alafu hii ya tano nitaiacha kwa sababu hii sio kinachonihusu sana. Sio kweli. Sifa sio kuimba tu, lakini ni kusema na kuelezea, kutamka kwa kusikika uzuri wa Mungu, ukuu wa Mungu, uweza wa Mungu, utendaji wa Mungu, upekee wa Mungu, umaana wa Mungu, umaarufu wa Mungu, uaminifu wa Mungu, upendo wa Mungu, upaji wa Mungu, utukufu wa Mungu. Unaelezea hata kama si kwa wimbo, lakini unakuwa na namna yako ya wewe mwenyewe kuelezea jinsi ambavyo Mungu alivyo mzuri, jinsi ambavyo Mungu ni mkuu, jinsi ambavyo Mungu anatenda mambo ya ajabu, jinsi ambavyo Mungu ni maarufu jamani kuliko miungu yote. Unamwelezea, unasema. Na hiyo ni kitu cha kawaida hata katika maisha haya ya kawaida. Wewe nenda kwa mzee Kiondo, muelezee jinsi baba alivyo mzuri, jinsi mzee wetu ni smart, jinsi ambavyo anapendeza, jinsi ambavyo anafanya mambo vizuri. Yaani Huwezi kumaliza hivyo kabla mzee Kiondo hajaingiza mkono mfukoni. Atakwambia wewe kijana, umetokea wapi? Mbona unaongea mambo mazuri namna hii? Mungu anapenda kusifiwa. Watu wa Bwana tuseme amina. Kama ulikuwa hujui, mwambie jirani yako, Mungu wako anapenda kusifiwa. Kumsifu Mungu ni kumtengenezea kiti katika mazingira yako. Ni mwaliko wa kusema Mungu njoo ukae kwangu. Ukifanya hivyo unamwambia Mungu usitume mwakilishi na kutaka wewe mwenyewe. Soma katika Zaburi 22 anasema anaketi katika sifa za watu wake. Waliomsifu Mungu wakiwa gerezani, Mungu hakutuma malaika, alishuka mwenyewe. Na ninaamini jamani, watu wa Mungu, watu wa Calvary, upewe nini tena? Mungu akishuka akaweka kiti chake kwako, hata mahitaji yako si yameyeyuka tu. Vitu unavyovitaja si vimeisha tu kabisa. Yaani vinayeyuka. Biblia inasema let God arise and his enemies be scattered. Yaani Mungu akisimama, yaani kwenye kiti chake ameketi hivi, akisimama tu hivi, maadui zake wanashindwa, wao wenyewe tu wanapigana pigana huko. Naomba Mungu ainuke kwa ajili yako katika jina la Yesu. Lakini hata inuka, praise him, msifu. Usiwaze kwa habari ya wimbo fulani wa Calvary au wa Deliverance, yani na tunga wako unaoelezea upendo wa Mungu, uzuri wa Mungu, uaminifu wa Mungu, ukuu wa Mungu, msifu. Lakini pia sifa inahusisha shukrani. Waibrania 13 mstari ule wa 15, Biblia inasema basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu za sifa daima, yaani tunda la midomo iungamayo jina lake. Sasa Biblia ya Kiingereza King James inasema yaani tunda la midomo itoayo shukrani kwa jina lake. Inatoa shukrani kwa jina la Mungu. Jumapili nilikuambia ukitaka kupokea zaidi kutoka kwa Mungu, kusudia kumpa Mungu utukufu wote. Give him the glory. Mwambie Mungu huu utukufu ni wako. Napomalizia fundisho hili, naamini nitakuwa nimekusaidia. Huu ndio ulikuwa ujumbe wa Barnaba akiwa anaongea na kanisa, akiwa anaongea na wale walioenda kwenye utawanyiko. Aliwahimiza Wakristo hasa waliokuwa ndio wamempa tu Yesu maisha yao, kushikamana na Bwana, washikamane na Bwana. Na mimi nikwambie, ikiwa umempokea Yesu, umepokea wokovu na una tumaini la kwenda mbinguni siku moja, na kutia moyo, shikamana na Bwana, usimwache, haijalishi unapitia nini. Lakini kusudia kuomba na kuendelea bila kuacha na kumpa Mungu sifa. Hili litasaidia kuimarisha imani yako, kwa sababu kitu kikubwa hapa ni imani. Lazima imani iwe imara ili iweze kuleta matokeo hayo unayoyataka. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Calvary Temple, mahali ambapo Bwana ametufikisha sisi, ni watu wa kupokea zaidi kutoka kwa Bwana, mambo makubwa zaidi, upenyo zaidi, baraka zaidi, maisha mazuri zaidi, kumpenda Mungu zaidi. Jamani, hili kanisa limezaa makanisa, limezaa maaskofu, limezaa watumishi wa Mungu wengi wakubwa. Wewe ni mtu ambaye Bwana amekukusudia kwa mambo makubwa zaidi. Na kuombea.